Swala la janga la virusi vya korona lililosababisha vifo vya zaidi ya Wamarekani 220,000 kulingana na chuo kikuu cha Johns Hopkins litajadiliwa tena kwenye mdahalo Alhamisi, jambo ambalo halijamfurahisha Rais Trump ambaye anasema alitaka sera za kigeni kuchukua nafasi ya juu hapo Alhamisi huko Nashville, Tennessee. Akizungumza hivi karibuni kwenye mkutano wa hadhara pamoja na wazee katika jimbo la Florida, Rais Trump kwa mara nyingine tena amesema janga la virusi vya korona linakaribia kufikia mwisho wake na kwamba chanjo itapatikana karibuni.
My message to America's seniors today is one of
Ujumbe wangu kwa wazee hii leo ni wa matumaini na uhakika. Kujitoa kwenu muhanga haikuwa bure. Tunaanza kugeuza hali ya mambo na tunakaribia kuwa na hali bora zaidi.
Mpinzani wake hata hivyo wa chama cha Democratic Biden anaendelea kumlaumu rais kwa kutoupatia umuhimu janga hilo wakati idadi ya watu wanaougua na ugonjwa wa COVID-19 inazidi kuongezeka.
Turn the corner.
Tunageuza hali ya mambo kweli?
My Lord.
Ugonjwa hautokomezwi, unazidi kuongezeka, unazidi kuwa mbaya kama ilivyotabiriwa.
It's not disappearing. In fact, it's on the rise again.
Wataalamu wanasema janga hili limebadili kwa sehemu kubwa masuala muhimu ambayo kawaida hujadiliwa wakati kama huu wa uchaguzi mkuu. Profesa wa masuala ya siasa katika chuo kikuu cha Rice, Mark Jones, anasema masuala ya biashara huru, uhamiaji, huduma ya afya, mabadiliko ya hali ya hewa na udhibiti wa bunduki yamegubikwa na janga hili.
Have been supplanted in part by COVID-19.
Masuala hayo yamefunikwa na suala la COVID-19.
They still exist, but this seems like a new issue that didn't exist before, and now is one of the leading issues that defines where the candidates are and how people vote.
Yangali yapo, lakini hili ni kama jambo jipya ambalo halijawahi kuwepo, na hivi sasa ni mojawapo ya swali kuu linaloamua jinsi mgombea alivyo na jinsi watu watakavyopiga kura.
Namna utawala wa Trump unavyokabiliana na janga hili limesababisha kuwa swala kuu la kisiasa, ambapo wa Republican wanapinga masharti makali ya kufunga shughuli za kiuchumi ili kudhibiti virusi, wakisisitiza juu ya haki za kibinafsi badala ya kulazimisha watu kuvaa barakoa na kutokaribiana. Kwa upande wao, wa Democrats na Biden wanahimiza uwajibikaji wa pamoja kuweza kupunguza kiwango cha uambukizaji na kuruhusu shughuli za biashara kuanza tena kwa kawaida. Hivyo, akiwa anaongoza kwenye utafiti wa maoni, Biden anajaribu kuufanya uchaguzi kuwa ni kura ya maoni juu ya namna Trump alivyokabiliana na janga hili, wakati kampeni ya Trump inajaribu kumulika ukuaji wa uchumi baada ya janga na kuahidi ufufuaji wa haraka wa maisha baada ya kumalizika kwa janga hili. Abdu Shakur Abud, Sauti America.